Naitwa Nabii Tito. Na kampeni nzito duniani ya kupiga vita ushoga, usagaji. Hiyo ndio laana kubwa. Na ni kundi kubwa sana lipo duniani linapishana na Mungu. Kwa hiyo nimesimama kujitoa, natembea kila mkoa. Kila mkoa natembea kupambana na hii hali kwa shida, kwa tabu, lakini kwamba siri ninayoijua lazima niwaambie watu wawe makini.
Umeanza lini safari hii?
Hii safari ina muda kitambo, Dar es Salaam kote huko, Arusha, Moshi, wote natembea. Kwa hiyo hii safari sio ya siku moja na bado mpaka mwisho wa maisha yangu. Yeah.
Na mpaka sasa hivi umeshatembea mikoa gani mikoa gani?
Nimetembea nani Mwanza, Shinyanga, Tabora, nimeenda Kigoma, Arusha, Mbeya, alafu nimeenda nani kuna sehemu wanaita Moshi huko hadi vijijini vijijini nimeingia ingia kidogo. Alafu kuna Dar es Salaam yote nimevuruga. Morogoro hiyo. Kwa hiyo sasa hivi niko safarini tena naelekea Mbeya. Kwa hiyo nahakikisha mpaka Mbeya wote wajue kinachoendelea. Kwa sababu ujue hili jambo sio la kulemba. Sio la kulemba kabisa. Na tukiwa bize tukanyamaza kimya tumekwisha. Ujue ufilaji sasa hivi unaendelea kwa kasi sana. Na sigino kubwa yao ni hiyo tu. Wanaforce kwenye mashule, wanaforce kwenye vikundi, wanaforce, yani ni mradi mkubwa na umekamatwa na watu wakubwa. Ndio maana wasanii wote unaona wasanii wote wale Wasafi, sijui wasanii wote wanafilana wale. Hakuna msanii ambaye filani.
Ili la kwa wasanii kufanya vitendo hivyo, umejuaje vitu hivi kwa?
Ndugu yangu, umesikia? Ndugu yangu, kama unataka kujua mtu yoyote anayefirwa anakuwa na mambo ya kike, mambo yake yote ya kike unayaona. Na vile vile tunaona kabisa. Nakwambia hivi, ni mtandao mkubwa na mtu yote ukimwona ana urafiki na Wamarekani weusi, ujue huyo mtu anafilana. Ukimwona ana urafiki na Wamarekani, ndio maana angalia hata wasanii wakubwa wanaga wake, wanashiki na wanawake kiujanja ujanja, waonekana wanawake, lakini wanawake. Wewe kama na maisha yako unaweza kama una mke. Diamond yule pale ana milioni kibao, lakini hawezi kukaa na mke mpaka apate mwanamke wapatane ambaye yuko kwenye kundi lao, na huyo mwanamke awe msagaji ndio unapatana. Kwa hiyo Diamond naye yuko duniani hapa, yuko Tanzania katika kuharibu kizazi hichi chote, kwa sababu yeye ni bosi wa kusapoti kufilana. Kwa hiyo hata serikali ikiongea juu juu tu ikaacha nyimbo nyimbo za kipuzi puzi hizi, tumekwisha. Kwa hiyo hili jambo sio la mchezo. Yaani hapa ni moto unakuja Afrika kwa nguvu zote. Kwa sababu hili jambo la ushoga na usagaji, wapo viongozi ni mashoga, wapo viongozi wasagaji. Umeelewa? Ndio maana unakuta jambo zito kama hili hapa, lakini haliinuliwi kwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vibaya vinaendelea. Kwa hiyo nakwambia kwamba ukiona wale wasanii wote, rafiki zake wote, hata kuna rafiki mmoja alikuja juzi, ameimba na nani na huyu hapa nani Awilo yupo yule, yani yupo kama mwanamke yule punga Awilo punga, yani mashoga tu wanakutana. Kwa hiyo ni mpango wa kutumaliza. Kwa hiyo kwa cha kwanza serikali ipige vita kabisa nyimbo hizi zote, isimamishe wasanii wote. Yani hilo kwamba la kwanza. Na iwafilisi. Kwa hiyo tutakuwa tumeshinda hapo. Lakini kama tunaongea tu sio nani, nakwambia hivi jambo litaendelea kwa kasi na watamalizika watu. Umesikia ndugu yangu? Kwa hiyo mimi hapa nabii natembea nchi nzima. Nimejitolea kufa kuliko kuishi katika kizazi kichafu hichi. Heri nife kuliko kuishi katika kizazi kichafu. Kwa hiyo mimi napambana kwa nguvu zote nchi nzima, na damu yangu ikimwagika ndio moto utawaka duniani. Umesikia? Kwa hiyo nakuomba bwana, na waandishi wa habari wengi nao wapo katika mkondo wa kufilana. Lazima tuseme. Wewe unaona kina Juma Lokole wale, kina nani wapo kibao. Kwa hiyo sasa no, hata hili jambo hili naona mimi naongea hapa, lakini utaenda kuliedit ili ufiche fiche. Kwa hiyo yani mimi ninachosema kwamba mkae mkijua kabisa hili janga sio janga la kawaida, litalamba kizazi chako, mjukuu wako, mtoto wako, italamba, itafuta kizazi chote. Kwa hiyo mimi napambana kupiga vita. Ndio maana hili neno nimeandika hapa. Hili neno sio neno kwamba nimetoa kichwani, limeandikwa kwenye maandiko haya. Mungu ameandika hivi hivi, wale wao wafilaji. Na ukisoma hii hapa Walawi inasema kwamba mtu anaofirwa na mtu na mfilaji wanatakiwa wauawe. Ndio sheria inatakiwa tugwe bungeni. Sio porojo porojo nini, tungeni bungeni. Mmekuta watu wanafilana, kamata, Wanyongwe basi. Hilo ndo msingi. Na hilo jambo ninalosema kama tukinyamaza kimya tumekwisha. Wewe watu hawana huruma, wanafila watoto wetu wadogo. Watoto wadogo wanatoa mavi. Watoto wadogo wanateseka. Alafu wa Tanzania mnaishi tu, mnakula bata, mnafurahia. Ndugu yangu likimkuta mwenzako naye itakukuta liko kwako. Kwa hiyo take care, ndio hilo nimemaliza.
Sana sana asante.